Toka hapo shule ya wapi hapo? Division 0 90. Na kuja hapa division 0 25. Mnakatisha tamaa wazazi. Alafu hao hao ndo wanachanga wanajenga miundombinu hii. Si katika uongozi wangu katika swala la elimu. Msifikirie hawa wazee wanapochanga fedha kujenga madarasa wana hela. Hapana, sio kwamba wana hela, lakini wao wanataka maendeleo, wanataka watoto wao wafaulu, wasome vizuri. Sasa ni kazi yenu nyinyi. Wajibu wa wazazi umekwisha. Division 0 katika mkoa wa Arusha itakuwa ni marufuku, haikubaliki. Atakayetoa division 0 mwalimu, tutaona namna ya kumfanya. Lakini kitakachoweza kufanyika ni kudhani kumtoa pale ili tumweke mtu mwingine ambaye ataweza kuleta mabadiliko.
Tutatafakari kwa kina na tutafanyia kazi maelekezo yako, na nikuahidi kipindi kingine hakutakuwa na zero.
Sio kipindi kingine, mwaka huu.
Ndio matokeo yajayo hakutakuwa na zero.
Sisi kama kina mama tulikusanya mawe kama nguvu kazi, tukishirikiana na vijana kwa ajili ya kuanzisha shule yetu hii ya Losinoni. Tunaitamani shule yetu iwe kubwa, itambulike sana. Tulikuwa tunaomba tena serikali kama wangeweza kutusaidia, maana tunataka kubuni kujenga hosteli ili shule yetu iwe shule ya kulala, kwa sababu huku miundombinu kuna makorongo yanayopitisha maji kwa wingi. Kwa hiyo watoto wanapata hofu kwa ajili ya makorongo. Kwa hiyo shule yetu ingeweza kupata hosteli ya wavulana na wasichana, ingekuwa nzuri zaidi. Kwa nguvu zetu sisi wenyewe tutaanza hosteli, lakini pia tunamuomba Rais atuwekee mkono ili shule yetu iweze kusikika na watoto wawe na elimu nzuri.
Mwaka huu tuna mpango wa kuchangisha mchango kwa ajili ya kujenga maabara ya shule hii na kuongeza madarasa mawili, kwa maana bado tuna shida ya madarasa mawili ambayo inatakiwa tujenge sasa hivi, lakini tunaanza na maabara ambayo sasa hivi tuko ndio tunaandaa mambo ya kuchangisha mchango ili tujenge maabara ya shule ya sekondari hii. Wananchi nao wakatoa nguvu yao ambao sasa hivi tunakusanyika hapa kufanya maendeleo hii, ambao unaponitazama mimi hapa Loseriani tunafanya kazi yetu ambao nguvu wa wananchi kwa kujenga shule yetu ya sekondari kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu.